Siku hiyo ya Kiyama ni siku nzito sana, si wote na majini tutahukumiwa na Mola. Haya, ni siku nzito sana. Kwa wale wazinifu hukumu yao nzito. Haya, wale wazinifu na wenye kudhulumu na wenye kukosa radhi za wazazi ataadhibiwa kwa adhabu kali. Na wenye kukosa radhi za wazazi ataadhibiwa kwa adhabu kali. Siku hiyo ni hatari kwa wenye maovu mengi, wataibiwa na finari na kuwaka kama kuni.
Siku hiyo ni hatari kwa wenye maovu mengi, wataibiwa na finari na kuwaka kama kuni.
Wengine watafunikwa na majasho ya moto kwa hali nzito ya jua lilo juu ya utosi, na watafunikwa
Na majasho ya moto kwa hali nzito ya jua lilo juu ya utosi.
Na ndipo Mtume ndo atasimama kuombea umma uwe kivulini.
Ndo atasimama kuombea umma uwe kivulini.
Na ndipo Mtume ndo atasimama kuombea umma uwe Islamu kwa Mola tutubu, ili siku ya hukumu tukanusurike.
Tuzinduke Islamu kwa Mola tutubu, ili siku ya hukumu tukanusurike.
Tuacheni maovu kwa Mola turudi.
Tuzinduke Islamu kwa Mola tutubu, ili siku ya hukumu tukanusurike.
Aya, swali wewe mwanadamu kabla kuswaliwa.
Tuzinduke Islamu kwa Mola tutubu, ili siku ya hukumu tukanusurike.
Tupate kwenda okoka na adhabu kubwa.
Tuzinduke Islamu kwa Mola tutubu, ili siku ya hukumu tukanusurike.
Aya, mapema twawazindua kabla kujifia.
Tuzinduke Islamu kwa Mola tutubu, ili siku ya hukumu tukanusurike.
Ni vyema kuomba toba kabla kujifia.
Tuzinduke Islamu kwa Mola tutubu, ili siku ya hukumu tukanusurike.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Aya, kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Kwanza mzinifu atavutwa tupu na kukanyagwa na wengi watu.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Mwenye kudhulumu atafufuliwa, wenye kumdai watamzunguka.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Mwenye kuzikosa radhi za wazazi ataadhibiwa kwa vibomba vya moto.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Pia huo moto utaiba watu wenye dhambi nyingi zilizo nzito.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Pia kuna watu watakabidhiwa vitabu vyao kwa mkono wa shoto.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Katika uwanja huo wa hukumu atakuja nge mkubwa sana.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Atachukua watu wa aina nne, aina nne kwenda wangamiza.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Hapo utajuta na kulialia, ndani ya shimo huko utatupwa.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Tena utaomba kwa Mola Karima akupunguzie adhabu kali sana.
Kwenye uwanja wa hukumu watazalilika waovu.
Ila atotaka manaka kuleta katika dunia Wakati.